Joh Makini Mwamba Kaskazini. Sasa hivi na wewe unaserebuka, unacheza, unajikuta mbobezi kwenye bobea, sio?
Naam, of course kubobea ni jambo la msingi kama ambavyo wewe pia naona unabobea kwenye tasnia yako sasa hivi.
Na bobea hapa na kule kutafuta. Yeah, so by the way, Bobea ndio ngoma yako ya mwisho ambayo iko YouTube and ndio hiyo unaipush na dance kibao, au sio?
Yes.
Nini inspiration ya kuandika Bobea?
Ni kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nipo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kwa hivyo ni mtu ambaye nimebobea na yeah, na unajua kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu maana yake ni kwamba kuna ups and down na vitu kama hivyo, kwa maana kupatana na kuendelea, lakini ili uendelee kuna kubobezi unatakiwa.
Upo kwenye mahusiano kwa muda mrefu?
Kwa hiyo kwanza nimebobea katika hiyo, lakini pia nimebobea kwenye music industry, lakini pia mimi ni mbobezi katika uandishi au utunzi wa nyimbo za rap zenye maudhui ya kimapenzi.
Brother, mimi sawa sawa.
Yeah.
Brother, mimi sikutaka kukuuliza mambo ya mahusiano, lakini umeyataja hapo.
Anyway, wewe usijali.
Sasa sijui ni kwako au ni kwa Nikki au kwa mtu mwingine, ila mimi nishai kusikia kwamba wewe umedate mwanamke mmoja kwa zaidi ya miaka 10.
Yeah. Zaidi yes.
Tangia mwaka gani?
Actually kama tulivyosema, hiyo ilikuwa sio mada ya leo, ni zaidi ya miaka 10.
Ni zaidi ya miaka 10. Sawa, tuachane nayo. Yeah, Mwamba wa Kaskazini kadate mwanamke mmoja kwa zaidi ya miaka 10, hapo hatumjui popote pale na maisha yanaendelea hivyo. Brother, mimi nataka nikuulize kuhusu watu wawili. Wewe Joh Makini una ndugu wengi sana, sisi na watu wengine, kina G na watu wengine na watu wengine.
Yeah.
Lakini ndugu zako wawili sana hapa nataka uniambie kuhusu wao. Wa kwanza ni Nikki, wa pili ni King. Unajisikiaje Nikki akiwa mkuu wa wilaya with all that? How do you feel about it?
Najisikia vizuri kama ambavyo mtu mwingine yeyote angejisikia vizuri. Unajua, unapokuwa na ndugu yako na unaona anatoka step moja kwenda nyingine, yani anaenda juu harudi chini, unaona anaenda katika njia ambayo iliyoko sahihi, kwa sababu unajua katika kuzaliwa sio ndugu wote mnabahatika kwa sababu kuna wengine unakuta umezaliwa kwenye familia, lakini watu wengine wanaenda njia zisizo sahihi. Kwa hiyo mimi najisikia poa, najisikia vizuri kuona nina ndugu yangu ambaye analitumikia taifa na anakuwa mmoja kati ya vijana ambao ni mfano wa kuigwa katika vijana wa mtaa ambao tuliotokea sisi.
Nikki aliwahi kusema mahali kwamba kuna kipindi kama ulimslow hivi kufanya muziki wakati anafanya shuleni. Hiyo ina maana kwamba unafurahi zaidi Nikki akiwa upande wa uongozi kuliko vile ambayo kwenye muziki,
Hapana, haina maana hiyo, lakini nilikuwa naona umuhimu wa yeye kuwa na ufahamu mkubwa zaidi wa mambo mengi ili aweze kuwa na uwanja mpana zaidi hata katika uandishi wa nyimbo zake.
au sio? Ambacho ndio kinachoendelea sasa hivi.
Yeah,
Wa pili ni Bwana King, mtoto wako ambaye muda mwingi uko naye, na hapa tulipo ni sehemu ambapo yeye anacheza zake mpira.
yeah.
Hapa unakujaga mara ngapi kwa wiki?
Hapa nakuja Jumanne saa 10 jioni mpaka saa 12. Nakuja Alhamisi kama leo saa 10 jioni sana mpaka saa 12, na nakuja Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 5 asubuhi.
Ni commitment. Sisi EFM pale tunakuita mshua masa, yani commitment ya baba kuhakikisha kwamba Bwana King anafikia ndoto yake.
Yeah.
King yeye anachotaka ni mpira kwa wingi, au sio?
Ana hiyo talanta na anaupenda mpira.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama baba yake najaribu, sio najaribu, natimiza wajibu wangu.
Nataka kuamini kama ulivyokazia shule ya Nikki, shule ya King pia unaikazia, au sio?
Yuko vizuri.
Iko vizuri.
Yeah, yuko vizuri. Yuko grade 3, anasoma pale St. Lawrence School. Is good, anafanya vizuri kwenye masomo yake. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa ku balance.
Sawa, kwenye muziki hivi bro, ile wanainama wanainuka ni 2005, 2005.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa kwenye muziki 2005 hadi 2023.
Yeah.
Consistency, consistency ndio hiyo tumekuwa nayo, au sio?
Consistency. Yes.
Lakini kwenye hiki kipindi chote ambacho mmekuwepo bro, kumekuwa wakati mwingine kuna ile story kwamba bwana weusi, na wewe nadhani umewahi kuimba mahali, weusi watu wa media.
Weusi wale ni watu wa media.
Yeah.
Indeed, yeah. Actually ni Nikki naipiga msemo
Nikki alipiga hiyo. Na stories mara kadhaa kuna makundi yamekuwa akiwatag na kusema kwamba ninyi ni watu ambao mnabebwa sana na media, ndio maana ameweza kuwa weusi kiasi hicho mlichokuwa. Majibu yako huwa yanakuwa ni
Mimi majibu yangu yanakuwa ya weusi wale ni watu wa media, yeah, kwa sababu sisi kinamna yoyote hatuwezi kuwa mbali na media, kwa sababu media ni watu ambao tuna win-win situation, kwa sababu tunashirikiana nao katika vitu vingi, hata kwenye biashara.
Na siku zote kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao wanafanya nao biashara ni kitu cha msingi na kinaweza kufanya biashara yako iendelee kufanikiwa zaidi. Lakini pia hiyo ni kwa sababu hawa watu wengi ambao wanaongea ni kitu ambacho nilitarajia, kwa sababu hiyo sio tu hapa Dar es Salaam, hata kabla hatujaja Dar, hata kule Arusha na sehemu mbalimbali, ni kwamba unapokuwa wewe unaonekana unapiga hatua kwenye jambo fulani, lazima kuna wale ambao ni competitor wenzio wanatafuta excuse kwamba huyu labda anafanikiwa kwa sababu ajuana na Amani, Amani labda anajuana na fulani. Of course, ila kama mimi najuana na mtu fulani sio dhambi wala sio kitu kibaya, lakini kama mimi nafanya kitu kibaya ambacho kinachezwa, hapo unaweza ukawa jambo lingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza tu ukafanya mahesabu ya haraka haraka kutoka 2005 mpaka 2023 kwenye game, alafu uniambie kama kuna mbeleko kama hiyo.
Sasa yani mbeleko itadumu kuanzia 2005 mpaka 2023.
Ehe, yani kama uniambia sasa hivi wimbo wa Bobea unavyopendwa, unavyosikizwa na watu, ni kwamba pia ni watu ambao wanatubeba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zinaweza kusema nabebwa kwa sababu nafanya vizuri, au labda nilibebwa kwa sababu nilikuwa naonekana na kitu ambacho kinabidi kibebwe ili kiende.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa mimi bana, lengo langu sana la kutafuta hii content, au sio?
Yeah.
Sasa hapa ndo ChampAnaongea na mimi nataka watu wanisikie, Michael nisogelee karibu kwamba nusu ya biashara ni mahusiano. Yaani unaweza ukawa uko poa sana, una bidhaa nzuri na nini, lakini kama huwezi kumaintain mahusiano na wateja wako na washirika wako kwenye biashara, umepoteza nusu ya hiyo biashara. Kwa hiyo story ya kwa mfano kwamba weusi wana hivyo, weusi ni watu wa media na nini, inakuja na mahali ambapo mimi nasema ni watu ambao wameweza kulinda mahusiano. Elewa, eh? Katika kipindi chote mimi nimefahamiana na weusi kwa mfano, I'll tell you, ofisi yangu ya zamani na ofisi yangu ya sasa, ni watu ambao unaweza kumpigia simu tukaongea tukapiga stories mbili tatu. Naelewa, nilimwambiaga jamaa yangu bana, mimi kwenye maisha yangu ya media haya najuaga kuna vizinga vile watu wanapiga. Mimi nimewahi kupiga vizinga watu wawili, yani nikiwa nataka 20 fulani hivi 40 fulani kipindi hicho, watu wawili nimewahi. Wa kwanza Dogo Janja, wa pili Joh Makini. Hao watu wawili nimewahi kupiga katika namna hiyo. Kwa hiyo nataka kusema ni mahusiano, namna gani unaweza kuyalinda mahusiano katika biashara yako. Hoja ya msingi hapa kwenye mazungumzo yangu mimi na Mwamba, nusu ya biashara ni mahusiano. Jenga mahusiano, linda mahusiano ya biashara yako. Mwamba, mimi nashukuru sana kaka, nikuache umtengeneze hapa Bwana King awe mbobezi wa masuala ya soka, au sio?
Yeah, na mimi sawa. Mimi nashukuru sana kwa kunishirikisha kwenye hili jambo la msingi sana, mahusiano.
Yeah.
Hata kwenye makampuni, mtu ambaye anahusika na kitengo cha mahusiano mtu mmoja tu anaweza kaangusha dudu kubwa ambalo ni kampuni nzima.
Sababu ameshindwa kulinda mahusiano.
Kulinda mahusiano na wafanyabiashara na wateja na watu ambao ni business partners.
Sawa sawa.
Yeah.
Alright. Bana, mimi nashukuru sana. Michael, asante.
Bana, shukrani.